Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa kifupi sana tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema agano la uchawi linaloweza kukufanya usimame kinyume chako mwenyewe.
Amen. Amen.
Wako watu ambao
Amen.
wamelogwa vibaya,
Amina.
na wengi wao ni Wakristo ambao walimwamini Yesu, waliona utukufu wake, waliona nguvu zake, wanajua ndiye Mungu na ahadi zake ni za ukweli, na yeye uliangalia neno lake ili aweze kulitimiza.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Lakini imefika mahali kwa kuchelewa kuona matokeo, wamemchukia Mungu na wamejichukia wenyewe.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Huu ni uchawi wa ajabu sana ambao mtu anapotupiwa anajikuta ameanza kuchukia vitu vya msingi vinavyoweza kumsaidia kuelekea kwenye hatima yake.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Hauna amina ya kutosha.
Amina.
Unaweza ukalogwa ukachukia ibada.
Amen.
Ulikuwa mtu wa kupenda ibada, sasa umechukia ibada.
Amina.
Umekuwa unapenda wa kusikiliza maneno ya Mungu kwa ajili ya kikwazo fulani, ukalogewa pale pale, ukaanza kuchukia na kudharau watumishi wote.
Ndio. Amen. Amina.
Mwisho wa siku sasa huoni mafanikio, kwa sababu neno la Mungu linasema muaminini Mungu mtathibitika, muaminini manabii wangu mtafanikiwa.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo siri ya kufanikiwa ni imani juu ya kiongozi wako wa kiroho.
Ndio. Amen.
Ukishatengwa na kiongozi wako wa kiroho, hata Mungu umetengwa naye, kwa sababu Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao na wale wampendao.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo ukimchukia yeye, umemchukia na aliyembeba.
Ndio. Amina.
Yesu anasema wakatae ninyi, amenikataa mimi.
Ndio. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Awachukiae ninyi amenichukia mimi, kwa sababu mimi niko ndani yenu na ninyi mko ndani yangu.
Amen. Amen. Ya. Amen.
Kitabu cha Ayubu sura ya 3 na mstari wa 3 na Yeremia 20 na mstari wa 14, tusome
Kitabu cha Ayubu sura ya 3
na mstari wa 3.
na mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ehe,
Na ipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
ndiyo, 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 ndiyo.
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie.
Ehe, mwanga usifanye nini?
Usiangazie.
Usiangazie. Yeremia,
Yeremia sura 20 na mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu.
ndiyo.
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Ehe, sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa mujibu wa watumishi hawa wawili,
Amen.
Ayubu pamoja na Yeremia,
Amina.
kufatana na misukosuko aliyokutana nayo katika utumishi wake, ilifika mahali akaichukia mpaka siku aliyozaliwa.
Amen. Amina.
Kwa sababu gani? Amelogwa kusimama kinyume chake mwenyewe,
Amen.
kuilaani mpaka siku ya kuzaliwa kwake.
Amina.
Ni uchawi wa kimaagano wa kuapizwa.
Amina.
Uchawi huu wa kimaagano unasababisha usimame kinyume chako mwenyewe.
Ndio. Amina.
Mungu amekukusudia uwe mtu fulani, kwa sababu ya vita inayoinuka katikati inakufanya unajikuta unadharauliwa,
Amen. Ndio. Amen.
unajikuta unapoteza heshima.
Amen.
Na Yesu anasema nabii hakosi heshima ila kwa watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Amen. Ndio. Amina.
Unapokataliwa na watu, usisababishwe tena kujikataa wewe mwenyewe.
Ndio. Amen. Amina.
Kama kuna watu wanakuchukia, lazima ufahamu kuna watu walioletwa kukupenda.
Ndio. Amen.
Kama kuna watu wanakupenda, lazima ufahamu kuna watu wanakuchukia.
Ndio. Amina.
Hivyo usikwamishwe mahali popote.
Amen.
Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Ndio. Amen. Amina.
Manake unapogundua kuna watu hawakutaki na unataka amani, tafuta kuwa na amani nao.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Usitafute haki yako, kwa kuwa atakayeiona nafsi yake ataipoteza.
Amina. Ndio. Amina.
Lakini yule ambaye yuko tayari kudharaulika kwa kusudi la kutengeneza, ataiona kesho yake ikiwa na utukufu mkubwa.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Kuna watu wamelogwa
Amen.
kwa uchawi huu wa kuapizwa.
Ndio.
Uchawi huu una sura tatu.
Amina.
Sura ya kwanza ni sura ya mizimu.
Ndio. Amen.
Umeapizwa kwa mizimu.
Amina.
Usiabudu miungu mingine, usitafute Mungu wa Israeli.
Ndio. Amen.
Utambike, ufanye matambiko.
Amina. Ndio.
Unapokengeuka ukaenda kanisani, mizimu ina react.
Ndio. Amen. Ndio.
Mizimu ina maagano yao, mizimu ina mikataba yao, imepanga viwango vya maisha, imepanga aina za maisha.
Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Mizimu imekufa kinyonge, inataka na watu wote hatima yao iwe ni unyonge.
Amen. Ndio. Amina.
Mizimu ni wa marehemu waliokufa.
Amina.
Wengi wameuawa kwa magonjwa, wengi wameuawa kikatili, wengi wameuawa wamekuja kugundua kwamba wamepotea baada ya kifo.
Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Usisubirie kifo ndio uokoke.
Ndio.
Okoka saa hii ukiwa na nguvu zako. Na kama ilivyo siku ya kufa ni moja, nayo ndiyo siku ya hukumu.
Amen. Oh yes. Ndio.
Hauwezi kuja kutubu ukiwa kwenye jeneza, huwezi kupiga tena magoti kumwomba Mungu, mikono na miguu inakuwa imekakamaa.
Amen. Amina. Ndio.
Kama unapaswa kuomba msamaha, tafuta mtu wakati unatembea, tafuta mtu wakati unaomba, wakati unaongea, wakati una nguvu.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Kuna saa inakuja utakauka, utanyamaza kimya, hautakuwa na uwezo wa kuita mjomba wala shangazi.
Zipo. Amen. Ndio. Haupo.
Hakuwezi kuomba msamaha, huwezi kutubu, huwezi kumuita Mungu.
Amen. Ndio. Amina.
Muite ukiwa na nguvu.
Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Labda ungesindikiza na makofi, Yesu angekusaidia.
Yes.
Mizimu ina ubinafsi, inataka iabudiwe yenyewe.
Ndio. Amen. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna inakutengenezea ukuta, inafanya ujichukie, ujidharau.
Mizimu. Ndio. Mizimu.
Wanakupuputisha kama mti uliokuwa na majani, uliokuwa na matunda ukapuputika, ili mradi umkufuru Mungu.
Ndio. Amina. Amen.
Uone kwamba Mungu hakusaidii.
Amina.
Uone kwamba kwa kuacha wao ndio umefilisika.
Ndio. Amen.
Endelea kukaza buti, umefanya maamuzi sahihi.
Mbele kwa mbele. Ndio.
Mungu wetu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai.
Amen. Amina.
Sio Mungu wa marehemu, sio Mungu wa mizimu, ni Mungu wa watu walio hai.
Amen. Ana. Ha.
Na wewe utakuwa hai katika damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nyanyua mikono yako, sema: ewe Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Ewe Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Uchawi wa pili
Amen.
ni uchawi wa uganga wa kuchanjwa chale.
Ndio. Amen.
Unapoanza kuagana na ushirikina, mizimu ya uganga inakuwa kinyume chako, inakufanya mambo yako yanakuwa magumu, kwa sababu umebadilisha mwelekeo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ulikuwa umewaamini wao, ulikuwa uko tayari kutumia gharama yoyote ili uchanjwe chale, ufanye matambiko yao, ufanye mikataba nao, ufanye uchawi wao.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Lakini leo Yesu atafanya jambo kwenye maisha yako.
Hey. Amen.
Kama umeamua kuachana nao, na Yesu ataingilia kati.
Ndio.
Ruka juu, sema aingilie kati amalize kabisa.
Amina. Ingilia kati amalize kabisa.
Ruka, sema aingilie kati amalize mchezo kabisa.
Aingilie kati amalize mchezo kabisa.
Ruka juu, sema amalize kazi, ili amalize biashara kabisa.
Amalize kazi. Ili amalize biashara kabisa.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ndio. Hapa. Amina.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
2.
Miaka 22 unaanguka.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea?
Nilikuwa nikidondoka saa 12 mpaka saa 7 ndo napata fahamu.
Saa 12 asubuhi na kuwa mpaka saa 7 ya mchana
Ndiyo, wakati najiandaa kwenda shule.
wakati unasoma.
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi sasa uache kwenda shule sasa.
Ndiyo, babangu akawa anahangaika na maustazi. Wakija pale wananisomea, mara waniingizie kitu kama barafu kwenye pua, ndo napiga chafya pale pale, ndo napata ufahamu. Basi ikaendelea hivyo hivyo. Nimekanyaga kuanzia Mwenge na mpaka hapa sasa ni mwaka wa 3.
Una miaka 3 toka umeanza kuja ngomeni,
Ndiyo baba, mpaka hapa nilijenga ujenzi wa Yesu Kristo.
ukawa unajiunganisha kujenga.
Ndiyo baba.
Na Mungu kaniondolea hilo tatizo, namshukuru sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Ongeza sauti yako.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Yasinta Konstantini Tilia, mkazi wa Mbezi kwa Msuguri.
Mama, niko hapa nyuma, usiogope. Na Yesu yuko pamoja nawe.
Nina shuhuda moja.
Moja inatosha. Sema tu.
Niko mbele za madhabahu hii kwa kumwaibisha shetani na
Kashaibika kabisa, na Yesu ndiye anayetukuzwa.
Na kumtukuza Yesu Kristo wa ngomeni.
Mchapie Yesu mikono.
Amina.
Ndio.
Kwa makuu aliyonitendea kwa kuniepusha na ajali tarehe 8 mwezi wa 5 kwenye matapo na vuko kwenye kuja kanisani asubuhi.
Ukakoswa na ajali. Ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya, nilipoteza fahamu kabisa.
Wakati huo unakuja kanisani.
Ndiyo baba.
Adui alikuwa anataka usifike.
Ndiyo baba.
Na akakuwekea na vikwazo.
Ndiyo baba.
Lakini Yesu aliyekuita akapangua kila kitu.
Amina.
Yesu avuruge kila mpango ambayo adui amepanga juu yako katika damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Ehe.
Nikajikuta nimezinduka, nikajikuta niko hospitali.
Ukajikuta huko hospitalini. Ehe.
Baada ya hapo nikaanza kufanyiwa matibabu. Kwanza pressure ilikuwa juu sana.
Ehe.
Ilikuwa 197 kwa 140.
Zote ziko juu.
Zote ziko juu.
Ehe.
Na maumivu makali kichwani.
Ilikuwa ni gari?
Hapana, nilikuwa kwenye pikipiki.
Ilikuwa ni pikipiki.
Ilitugonga bajaji.
Bajaji.
Ndiyo baba.
Ehe.
Baada ya hapo na maumivu mengine mbavu upande wa kushoto. Nikapimwa kipimo cha
CT scan.
Hapana.
MR.
Ultrasound.
Hizo hizo vyote hivyo vinaangalia kila kitu.
Ikaonesha kwamba hamna shida kwa ndani.
Ehe.
Nikapata matibabu jinsi ya kupambana na ile pressure mpaka jioni nikaruhusiwa.
Ehe.
Baada ya siku moja nilipata maumivu makali sana ya kichwa.
Mwili sasa pale ulipojigonga.
Ndiyo baba.
Ehe.
Nikarudishwa hospitali.
Ndiyo.
Wakaniambia nipate kipimo cha CT scan. Wakakuta damu imebleed kwenye kichwa.
Walikuwa wamelenga kukupasua kichwa.
Ndiyo.
Ehe.
Nikalazwa, nikaanza matibabu ndani ya wiki moja nikapata nafuu, nikaruhusiwa.
Mungu awabariki madaktari aliyewakuandalia kwa ajili ya kuhakikisha wanakuvusha kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti.
Amina.
Wakati huo huo napata matibabu ya hospitali. Nina vifaa vya kiroho Nikavitumia
ukavitumia. Basi ndio maana hawakuweza kukumaliza.
Mafuta na ile kadi ya partnership Nilikuwa nayo, nikaifunga kichwani.
ulikuwa nayo pia.
Yani
Ukaamua ukaifunga kichwani sasa.
Ndio baba. Kwa hiyo ndio ikawa unafuu wangu, nikaruhusiwa.
Kuanzia hapo ukaruhusiwa.
Nikaruhusiwa.
Damu iliyovia kichwani ikayeyuka.
Lakini nikamwambia Yesu, kama hiyo ajali kuna mtesi amenitumia, Yesu naomba ukamgeuzie mara 70.
Ehe.
Kwa kuwa daktari anatibu na Yesu unaponya. Mimi nakuachia wewe Yesu wangu.
Yesu atakufanyia vile vile kama ulivyoomba.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Anastasia Romani na shuhuda 4.
Moja.
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, nilikuwa siwezi kuinama wala kulala, usiku nikilala siwezi kugeuka. Lakini baada ya kugusa msalaba nimepona.
Umepona mgongo, umepona kabisa.
Ndio.
Ungechapa tena mikono mikubwa kwa Yesu.
Amina.
Twende kwa spidi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Makrina Kamirusi, nimetokea Saranga. Na shuhuda nne. Shuhuda ya kwanza, nilikuwa naumwa, yani nimesumbuliwa na magonjwa miaka 5.
Ugonjwa gani?
UTI sugu Na vidonda vya tumbo.
na nini? Baada ya maombi?
Baada ya maombi nilizidiwa usiku, mume wangu akaniambia twende hospitali. Nilivyotoka nje saa 7 usiku nikamkuta kijana wa miaka 18 akiwa kwenye kona ya nyumba. Nikamwambia mume wangu, ona yule mtu. Akaniambia yule ni mbwa. Mimi namwambia yule mtu tumsogelee, tukamsogelea. Mimi namuona mtu, yeye anamuona mbwa. Alipomshika mume wangu kuongea hawezi, mimi nikawa namhoji, wewe hapo umefuata nini? Akaniambia nimesahau ndala zangu. Yule mtoto ni wa jirani yetu, nikamchukua na mume wangu tukaenda hadi kwao. Tulipofika,
mume anaona mbwa, wewe unaona mtu.
Ndio. Tulipofika kwao tukagonga. Tulipogonga alitoka dada yake akafungua mageti. Baba yake akasema, da, amefuata nini kwako usiku? Nikasema mimi sijui. Akasema asante jirani, huyu mtoto ameanza utundu. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani, ila nilipona kabisa siku ile ile.
Kuanzia hapo ukawa umepona.
Ndio, lakini
baada ya kumkamata adui.
Ndio, nilipofika nyumbani, mimi nakuja hapa kanisani, naendelea na maombi, nachukua vifaa vya kiroho, lakini yule kaka nashangaa amekuja mwenyewe. Alikuja jioni, akakuja hadi jikoni akaniambia, dada samahani. Nikamwambia samahani nimekufanya nini? Ananiambia mimi siku ile nilikuja kuanga, nilikuja na majirani zako wengi sana, lakini wewe ulikuwa huwaoni ukaniona mimi. Nikamwambia sawa, ukitaka nikusamee twende ngomeni kwa Yesu. Kesho yake shangazi yake akanifuata, akaniambia binti, nasikia kijana wangu ni mchawi. Nikasema mimi sijui. Akasema basi na mimi nipeleke ngomeni kwa Yesu. Nikamwambia ni Kimara, hata ukienda upotei. Akaja hapa Kimara, yule kijana akamwambia tuondoke nyumbani. Kwa hiyo alivyoondoka hajahudhuria tena ibada. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni wachawi wako akaja kujisalimisha sasa.
Ndiyo, akasema
kwamba tulikuja kukuua ndo tukanaswa.
Ndiyo, akasema dada, mimi saizi sikuwezi kwa sababu hata juzi nilikuja nikagusa bati naona la moto nikadondoka. Nikamwambia
Mungu awashe moto kwenye nyumba yako, awashe moto kwenye biashara, awashe moto kwenye ofisi ya mruka juu, sema washa washa
ndio, washa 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 washa.
Uko tayari kumkuta adui yako kwenye nyumba yako?
Niko tayari.
Mimi na dada yangu mtoto wa mama mkubwa yuko kijijini. Dada yangu alinipigia simu huku analia. Akasema mwana, mimi nakufa mdogo wangu. Ila naomba nikifa uangalie watoto wangu. Nikamwambia dada, huwezi ukafa. Kuna Yesu wa ngomeni anaponya. Akaniambia mimi ndo nakufa maana sijiwezi. Kila nikienda hospitali ugonjwa huonekani.
Nini kikatokea?
Nikatoa sadaka hapo, nikachukua vifaa vya kiroho
ukamtumia.
Dadangu amepona kabisa.
Kapona kabisa.
Kapona kabisa.
Hebu chapa mikono na wewe popote ulipo, Yesu akusaidie upone matatizo yako yote.
Amina.
Shuhuda yangu ya nne. Mimi siku zote nakuja ngomeni, lakini nilikuwa na tumbo kubwa sana.
Ulikuwa na tumbo limejaa.
Na tumbo kubwa hata Ndio.
kama ujauzito.
Na hospitali waliniambia usile vitu vingi, walinipangia nisile kwa sababu ya vidonda. Lakini nilikuja ibada ya asali ya mwambani na mafuta. Nilikaa pale. Kuhani alisema mjikung'ute, kimbiza watesi wako. Nikakimbiza watesi. Akanitoka mjusi sehemu ya haja ndogo.
Pap, mara moja.
Basi mpaka leo mimi nimepona vidonda vya tumbo.
Mjusi kabisa hivi anatembea akachomoka pap.
Kuna mama na baba mmoja nilikaa nao pale, ndo alimuona mjusi.
Kabisa kwenye ibada.
Ndio mimi nahangaika, hichi ni nini? Najifunua mbele ya yule baba. Mjusi akatoka akatua kwenye kiatu. Wale wamama wakaanza kukemea, yule mjusi akawa anakuja huku mbele. Tangu pale nimepona kabisa.
Tumbo limepotea.
Limepotea kabisa baba.
Mungu akufanyie muujiza hata kama umemeza kobe aondoke leo.
Leo leo.
Achomoke, ruka juu sema achomoke na kupotea.
Achomoke na kutoroka.
Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Yasinta Paulo. Nina shuhuda moja.
Ni ushuhuda wako ni nini?
Ibada ya jiwe la moto Jumapili. Kuna muda baba ukasema kabla hamjashika mawe, sijakabidhi mawe mkononi, rusheni jiwe la moto kijijini kwa watesi wenu wanaowatesa,
Wale wanaowasumbua sasa,
wanaotusumbua. Basi mimi nikarusha jiwe la moto kwetu kijijini Mzumbe Changalawe, kule kule kwetu.
kule kule kwenyewe.
Yaani nina maana kwamba si tangu afariki mama, yule bibi alikuwa anatutesa na babangu anamnyanyasa. Hata baba alivyokufa wapangaji wake hawajakuja hata pale kushuni, yani kumalizia msiba.
Nini kikatokea sasa?
Kilichokuja kutokea sasa, mimi nimemaliza ibada, nafungua simu, nafika nyumbani nakuta meseji, naambiwa Makalo, unajua kuna mtu amefariki fulani bini fulani nyumbani. Nikamwambia mwache afe. Basi
Huyu ndio alikuwa mtesi sasa.
Alikuwa mtesi, anatusumbua, hatuna raha mpaka kijijini tutapelekana.
Kijiji chote.
Kijijini kule ofisini wanatumwagia maji machafu, hatuna raha.
Kwa hiyo jiwe tayari limeshaleta matokeo.
Lile jiwe limeenda, amekata moto.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.